So in celebration, we should not condemn others.
Kwa hiyo katika sherehe hii tusiwahukumu watu wengine, tusiwanyoshe vidole watu wengine,
We should not point finger others. But let us show them the love.
lakini acha tuwaonyeshe upendo,
Praise God, hallelujah. Because sometimes there are some things when we are celebrating we may see to our fellow brothers,
kwa sababu wakati mwingine kuna vitu tunaposherehekea, kuna vitu tunaweza kuona kwa ndugu zetu, lakini lazima tuhakikishe
but we must make sure the power of the love of God is driving us.
nguvu ya upendo wa Mungu inatuendesha.
Praise God, hallelujah. For example,
Kwa mfano,
you're in Christmas. You have your brother.
unao ndugu zako,
He's a drunkard.
una kaka yako ambaye ni mlevi, ni mlevi.
He's a drunkard. At that moment, he not ask you money.
Wakati huo haja kuomba fedha,
Maybe you are sharing with others. You have money now.
labda una fedha sasa unawagawia,
You give this one money, this one money, that one money.
wewe chukua hii, wewe chukua hii.
Aucha pombe huyu. Atanywa pombe hela yake. Amekwambia atanywa pombe. Don't judge.
Usihukumu.
If you help, help.
Kama ni kumsaidia wewe msaidie, huwezi kujua
You will never know. The love that you are showing your brother, the one who is a drunkard, it may make him to think
upendo unaomuonyesha ndugu yako ambaye ni mlevi unaweza kumfanya afikiri kwamba Kristo
that Christ is not come to condemn anybody,
hajaja kumhukumu mtu yeyote, lakini sisi wote
but all of us to save so that we can be saved.
tuweze kuokolewa.
Kwa sababu kuna there are some things like, okay, you decided, he said katika vyote kidumu nini?
Kuna vitu ambavyo ni kama
Upendo, right? Sasa now, okay, you want now, God has blessed you, you want to share with your family.
sasa Mungu amekubariki, unataka uwagawie na familia yako.
You give your sister money,
Nampa dada yako fedha,
you give your another sister, maybe you give another maybe auntie, you give somebody is not drinking.
dada yako mwingine, labda shangazi tena.
Yeah, he's very good, amesoma, lakini huyu sio mlevi. Ana shida ya wanawake tu, ila ulevi hamna, unampa. Lakini huyu usemi tena nao guest hiyo hela, hapana, usemi. Unampa nani sijui binamu yako, unaenda kwa mjomba wako, yule, huyo ni mlevi. Ni mlevi hafai. Umempa shilingi 50,000. Yaani mama yangu leo. Mama yangu leo. Utatusaidia. Atapiga kelele. No, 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 no. Don't celebrating with a judging heart.
Usisherekee ukiwa na moyo wenye kuhukumu ndani yako.
No, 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 no. Na kama unataka, unaona kuna mtu kwenye ukoo wenu ukimsaidia ni mlevi, usiwasaidie wote. Don't give them all.
Usiwape wote.
Praise hallelujah. Are we together? Don't give them all.
Usiwapatie wote.
Anasema katika vyote udumu nini? Sasa unapoenda kumpa mtu kwa upendo, hauangalii madhaifu yake. Hauangalii madhaifu yake. That's love.
Huo ndio upendo.
Kama una dhamira ya kumsaidia ndugu yako chochote, msaidie. Msaidie kwa sababu unampenda. The less is not yours.
Mengine hayakuhusu.
The less is not yours.
Mengine sio ya kwako.
Kama ndugu zako wawili watatu walevi, Jesus did not come to judge us.
Kristo hakuja kutuhukumu.
Praise God, hallelujah. Are we together? Ukumbuke hata wewe ulikuwa unaenda kwa waganga wa kienyeji. Don't forget it. Na Mungu alikuwa anakubariki. Is it true? Ukumbuke na wengine mlikuwa mnakula maji, lakini Mungu alikuwa anakufungulia mlango wa baraka. How about God? Ukumbuke kuna wengine mlikuwa mnakula maji kweli kweli. Unakula maji lakini Mungu hakuacha kufunga mlango wa baraka kwenye maisha yako. Today you are born again. Love is power, love is changing.
Upendo ni nguvu na upendo unabadilisha.
Kuliko nimpe ndugu yangu shilingi 100,000 hii akanywe pombe, Bwana nikampe maskini. Kuna maskini unawapa hawajaokoka wanakunywa pombe pia vile vile. Unaenda kusaidia maskini wanakula nini? Wanakula tungi. Kwa hiyo tunaotoa misaada wote wameokoka. Wameokoka. So in the month of celebration, when you want to demonstrate love, make sure you demonstrate that pure love without condemning anybody.
Kwa hiyo katika mwezi wa kusherehekea, unapotaka kudhihirisha upendo, hakikisha unadhihirisha upendo halisi bila kumhukumu mtu yeyote.
Praise God, hallelujah.
If unaona kuna ndugu yako mmoja ni mlevi, hela yako atanywa pombe, usiwape wote. Don't give them all.
Usiwape wote.
Ila ukimpa mwingine ambaye labda hanywi pombe, lakini yeye ni mzee wa totos, huyo sawa. Huyo ni sawa kabisa. Kwa sababu wao wanafanyia gizani, waoni. Lakini wa pombe akilewa ni maneno tu. Unajua huyu yuko maji huyu. Praise God, hallelujah. Hata kama unaenda kumsaidia, umemkuta amelewa, help.
Msaidie.
Help.
Msaidie.
Kama umekuta wengine wote wako sawa, mwingine umeenda kukuta amelewa, msaidie. God will count the love. The less is
Mungu atahesabu wa upendo.
not yours.
Mengine hayo hayakuhusu wewe.
Otherwise, don't help.
Vinginevyo basi usisaidie kabisa.
So don't live beyond your limitation.
Kwa hiyo usiishi ukavuka mipaka.
Usiende kwenye kuishi maisha kusaidia watu ndugu zako, lakini wengine kwa sababu ni walevi ukasema hawa ni walevi. You are not God.
Wewe si Mungu.
Love is not counting as a God. Love is demonstrating God in you.
Upendo sio wewe kujihesabu kama Mungu, bali upendo unamdhihirisha Mungu ndani yako.
Praise hallelujah. When you help somebody, help without condition.
Unapomsaidia mtu, msaidie bila vigezo.
If you want him to enjoy.
Ukitaka afurahie.
Praise God, hallelujah. Praise. So it's very important.
Kwa hiyo ni muhimu sana.
Don't live beyond your limitation.
Usiishi ukavuka mipaka.
In all the Bible is telling us, love must remain in us.
Katika yote Biblia inatuambia upendo lazima ubakie ndani yetu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.